Oya, kwenye maisha ya kweli mshikaji wako anazingua mwanangu.
Ah, sijakuelewa. Anazingua kitu gani?
Yaani huwezi kuamini mwanangu, yaani mtaani jana anagombania chura.
Hii anagombania chura. Mademu wote mwanangu alokuwepo sasa hivi anagombania chura.
Alafu huwezi kuamini nilikuwa na mrespect kinyama yani. Ila mpaka anakuja kugombania chura. Oya, mchumba huyo mwanangu. Oya.
Eh.
Oya, oya. Oya churanga zodo. Njoo hapa. Aitazalau.
Mali hapa.
Watu mwanangu.
Wa wewe. Tulia mwanangu, macho ya watu.
Sema kisasa sio kesi. Mchumba leo tumemkosa, siku nyingine lazima tumpate yani.
Unajua nini? Ni tangu siku ya kwanza nilikupenda sana, ila nilishindwa tu kukwambia.
Kweli?
Ndio, ila nikajua kwamba ipo siku tu nitafunguka. Kwa jambo la kukutana na wewe pale kwangu ilikuwa ni faraja sana, na ndio maana wakati unanizungusha zungusha nimemind, yaani nimekasirika kweli. Nikwambie kitu mpenzi wangu, mimi type zangu ni maselela, sina hobi kabisa na vibajaji. Yaani si kama kule nilikuwa najichosha tu, mtu wenye mwepesi sana yule. Mi type zangu maselela kama nini.
Natamani niseme, niseme, natamani nimwambie, nashindwa.
Kachumbari.
Nataka nimpende, anipende, nipendane naye. Natamani niseme, niseme, natamani nimwambie.
Mjomba,
Naam mjomba.
nakushukuru sana. Kukushukuru kwamba kulingana na sehemu hii kwa mazungumzo haya ambayo tunazungumza inatakiwa nyumbani, lakini imekuwa bahati nzuri tumekutana kama hivi. Basi yote hata tukiongea hapa bila shaka ni maneno. Ujio wangu mkuu ni swala la Saliha, lakini najua vizuri tu kwamba amekukosea marehemu, lakini hata sisi tumekukosea, kwa maana alikuaga anaenda kwa ndugu yake, lakini kule alokoaga si ndiko alikoenda. Ameenda kule ambapo wewe hukujui, na ndikampata balaa hilo. Amekukosea yeye, lakini hata sisi pia tumekukosea. Hiyo tunaomba kwako utuie radhi, na maanisha utusamehe. Lakini mbali na hayo, kwamba utazame kwa imani yako, kwa busara yako na kwa ubinadamu pia, namna gani ya kumstiri mkeo. Tukashirikiane kwa pamoja, tuhudhurie kwa pamoja, tumstiri. Haya mambo mengine yanaendelea, tutajua tufanyeje, lakini kwanza akishastiriwa binadamu, nadhani yote atakuwapo yataisha mengineyo. Kwa hiyo nakuomba mjomba.
Sawa, nimekuelewa mjomba. Kwa hekima zako nitashiriki, lakini kwa ombi hili moja tu.
Lipi tena hilo?
Najua mke wangu hajafia kwako wala kwa dada yake. Nataka mumrudishe alikokufia, ndipo na mimi nitashiriki.
Sawa, nimekuelewa. Kwangu mimi hakuna tatizo. Kwanza nashukuru sana kwa kunikubalia. Nashukuru sana, umetumia ubinadamu wa kutosha na roho ya kiimani pia. Kwangu mimi halina shaka. Mimi naenda, nitaenda kulifanya hilo.
Sawa mjomba.
Amina, amina. Haya. Amenikubalia. Alhamdulillah.
Mimi sioni haja ya wewe kuendelea kuwa na mawazo, na wakati leo ni siku yetu ya furaha, ni siku ambayo tumeanzisha mahusiano yetu mapya. Mi naamini hilo limeshaisha, na uzuri ameamua mwenyewe kuondoka. Mi naamini tu tungeendelea na mambo yetu.
Usichukulie simple kiasi hicho Sairata. Kumbuka wewe ni binadamu, ana moyo. Moyo ni kipande kidogo sana cha nyama, lakini hubeba maumivu makali sana. Kachumbari ni mwanamke ambaye amejitolea sana kwa ajili yangu, kwa hili na lile. Mimi nakula kupitia kachumbari, navaa kupitia kachumbari.
Ina maana unampenda sana Kachumbari kuliko mimi? Na wakati muda mchache tu hapa Sahil umetoka kunipa ahadi kede kede, umeshasahau?
Hapana, sina maana hiyo. Kitu ambacho nakifikiria zaidi nikiona kwamba wewe na kachumbari ni zaidi ya marafiki, ni kama ndugu. Leo hii najikuta kwamba labda mimi ni chanzo cha nyinyi kuwagombanisha.
Usijali, mi naamini Mungu kaamua tu yote, sio wakati wa wewe kujiumiza.
Sawa, wacha tuone mwisho wake.
Tulia, tulia, nimekwambia tulia, nisikilize. Nisikilize mbowe, msichukulie baridi kama mnavyochukulia ujue. Tulia kama moja mtu chini. Hebu tulia kwanza, twende chini. Oa, tulia.
Tulia, usilete ushamba wewe, nitakuletea ushamba wewe.
Nini wewe? Oa, tulieni, oa, oa, msikilizeni wanangu. Oa.
Tulia tu.
Oa, tulia hapa yenyewe poa wewe.
Usichukulie baridi wewe.
Nyi vijana. Kumbe nikitoka mimi ndio upuuzi mnaofanya huu? Eti nini mnafanya? Kareti imehamia humu ndani.
Hamna mjomba, unajua mimi nipo zangu ndani nasikia kelele wewe, nikajua baba jirani huko mtaa pili anampiga mke wake. Natoka namkuta mshikaji anamuonea huyu.
Na hiyo chupa ulioshika?
Naam.
Ni wewe. Baada ya kufikiri jambo la muhimu, hii mnanitia mimi aibu. Wo maana yake nini?
Mjomba, mimi nikwambie tu hapa, yani mimi kila nikiwaona mimi nachafuku yani vibaya yani.
Hebu sikilizeni sasa. Upuzi mnaofanya. Jadilini vitu ambavyo vya maana. Mnajua kabisa kuna tukio hapa. Wo, imekuwaje? Sasa basi, kinachotakiwa kufanyika hapa, twende tukauchukue mwili wa marehemu, tuurudishe kule alikokufia. Na sio malumbano.
Jombi, hiyo sawa. Hiyo ndo natakiwa ufanye hivyo Jombi. Oya, tula kuli bali tulia, yani tulia. Oya, kula nyama nyamaza tulia. Wewe si kidume, asa ngoja ukakutane na kidume mwenzio.
Ah! Nini unafanya tena? Wote kwa pamoja twende tukauchukue mwili wa marehemu tukaurudishe kule alikokufia. Nyinyi kweli mna mdomo sana. Wababe sana nyinyi. Sisi wenzenu zamani tulikuwa hivyo hivyo. Ha, twendeni kule tukauchukue mwili wa marehemu haraka.
Oh,
Twendeni sasa.
Uzi, Uzi.
Mwashinge, unajua hayo tumeyataka wewe haya. Sasa mfano mimi kama ningekuwa nimekimbia haya yote yasingetokea ndugu yangu. Hebu angalia leo hii mwili unachukuliwa hapo na tena nyumbani kwangu. Sasa mimi sijela ile pale naiona ile kaka.
Bwana, usiletee mimi matatizo bwana. Nimekwambia tulia. Wewe shida yako nini? Ule mwili tunaochukua tunaupeleka pale. Tukishapeleka pale mume wake anakuja, tunaenda kuzika mwili, swala limeisha. Kila kitu niachie mimi, nitashughulika nacho. Wewe shida iko wapi?
Kaka, tatizo lipo. Ule mwili at least ungechukuliwa basi ungepelekwa kwa mume wake. Sasa mwili unachukuliwa unapelekwa nyumbani kwangu, mimi ndo mume wake sasa. Eh?
Kwa nisikilize bwana. Usiletee mimi matatizo bwana. Nimeshakwambia hili swala niachie mimi, kila kitu nitashughulika nalo. Yaani lile geto nitaambia mimi la kwangu mimi, yule demu nimempeleka mimi pale. Sasa unaponiletea mapepo juu mimi nitakuzingua. Kwa sababu unakuonekana kichwa huelewi. Kichwa maji. Wewe msala niachie mimi, nitashughulikia kila kitu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kama nikikubali mwili uchukuliwe hapa na upelekwe nyumbani kwangu, wewe utasema kwamba kile chumba ni cha kwako?
Kipi hujanielewa hapo? Nimekwambia kila kitu niachie mimi. Lile geto la kwangu mimi, yule demu nimempeleka mimi. Twende ndani. Twende ndani nimekwambia.
Salha. Salha mke wangu. Mjomba, mimi niliyajua haya na ndio maana nikakwambieni mumlete huku. Nadhani mmemuona mwanenu.
Haya sasa. Nini unafanya mwanangu? Eh? Hii si aibu? Unaletea aibu mimi manake nini? Yaani unafanya mambo ambayo hamna hata maadili. Ndio nilivyokulea hivyo. Eh? Unakuja kufumaniwa huku. Manake nini? Fedhea kubwa sana unaletea mimi Totolo. Jamani, sura yangu mimi niiweke wapi? Eh? Ndio kazi yenyewe hii.
Mjomba, nisamee, nisamee mjomba wangu. Ni shetani tu amenipitia.
Ah, kumbe ulitegemea kwamba ufanye kosa, ufumaniwe alafu niombe msamaha, si ndio? Hujui kwamba mjomba ndio mama? Ala, acheni tabia hiyo.
Mume wangu, nisamee. Najua unanipenda. Na mimi nakupenda mume wangu, ila naomba nisamee. Ndio kwanza kosa la kwanza mume wangu. Mjomba, niombe msamaha. Dada, nakuomba udugu wangu, niombe msamaha. Haya mambo tu yaishe. Mume wangu.
Mjomba, kwa mambo alinifanyia mke wangu, kuanzia leo mimi si mke wangu tena.
Mume wangu, mume wangu. Mjomba. Mume wangu.
Ili mradi tunaishi, ili mradi tunaishi, marafiki wanafiki, tunaishi kwa manati.
Mjomba, niombe msamaha kwa mume wangu. Mume wangu.
Uzi, uzi.
Kachumbari, mbona uko hapa afu unalia?
Shemeji, nimemfumania mpenzi wangu na rafiki yangu, roho inaniuma sana. Na sio tu kumfumania, nimemkuta na rafiki yangu kipenzi, mtu wangu wa karibu.
Mtu ambaye namwambia kila kitu changu, siri zangu zote namwambia yeye. Kwani ananifanyia hivi?
Pole sana. Unajua hii ndo hali halisi ya ulimwengu. Siku zote kile unachokithamini hakiwezi kujua thamani yako. Sasa ila hapa sio sehemu sahihi ya kulia wewe.
Faki, mimi simpendi tena Sahil. Nakupenda wewe. Naomba upokee moyo wangu na hisia zangu uzichukue ziweke kwako. Najutia sana kufanya maamuzi kumpenda mwanaume asiyenijali. Angekuwa ni mwanaume ambaye ana ndoto na mimi asingeweza kwenda kutembea na rafiki yangu. Naomba unipokee.
Nakupenda pia Kachumbari. Pole sana. Sawa mama.
Bongo Sinema.